Karibu mtazamaji wangu wa WWC TV Online, na leo tuko katika viwanja vya michezo almaarufu kama Bandari. Ni mimi mtangazaji wako mahiri Janet Banekwa, na leo tutaenda kuzungumzia masuala yote ya tunzo ya Ballon d'Or. Karibu.
Poa.
Unaonaje hali yako?
Niko vizuri.
Uko poa?
Niko bie kabisa.
Kwa majina nakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Salum Pelembo, ni mchambuzi wa michezo na leo tutakwenda kuzizungumzia tuzo za Ballon d'Or ambazo zinafanyika pale Theatre du Chatelet jijini Paris. Kwenye mnara wa Paris pale tunakutana wanamichezo, watu wa kabumbu, kwa maana wapenzi wa soka, na tunakwenda kushuhudia ni nani ambaye amepata nafasi ya kuchaguliwa kuwa ndiye mchezaji bora duniani. Vita kubwa ipo kwa Lamine Yamal wa Barcelona pamoja na Ousmane Dembele wa PSG ambao msimu ulioisha ulionekana kuwa ni msimu bora kwao. Watu wanamweka mbali sana Mohamed Salah, lakini naye alikuwa na msimu mzuri kwenye ligi kuu ya Uingereza, lakini wako wachezaji wengine kama kina Vitinha nao walifanya vizuri, lakini vita kubwa imewekwa kwa hawa wachezaji wawili na watu wanasubiri kwenda kuona dunia itaamua nini. Wako ambao wana vigezo, lakini panaonekana pana changamoto kwa sababu mwisho wa siku kura ndo zinaenda kumchagua nani ambaye anaweza kwenda kushinda tuzo hiyo. Ukiacha tuzo ya wanaume, itatolewa pia tuzo ya wanawake, itatolewa tuzo ya Kopa kwa maana tuzo ya mchezaji bora kijana, lakini pia itatolewa tuzo ya Yashin kwa mlinda mlango bora duniani kwa mwaka 2025. Kwa hiyo kuna mambo mengi na tupate wasaa tuone usiku wa leo nini ambacho dunia itaenda kuamua na ni nani ambaye anaweza kwenda kuvaa taji jipya la kuwa mchezaji bora duniani.
Kwa upande wako wewe kama mchambuzi mzuri, shabiki mzuri, wewe una tunzo yako, kura yako unaipeleka kwa nani?
Kwangu bila kupepesa ningempa Ousmane Dembele, amekuwa na msimu mzuri, lakini napenda sana wakati unawapa watu tuzo uangalie wapi walipotoka na wapi walipo sasa. Kuna improvement kubwa sana kwa Dembele alipokuwa Barcelona, namna ambavyo alikuwa kiuchezaji, ile growth kwake imekuwa kubwa sana na kuna vitu vingi vimekwenda kubadilika, lakini history kwa maana ya PSG wamekwenda kutoa ligi ya mabingwa kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni mafanikio makubwa.
Unaichukuliaje PSG ya mwaka ule na ya sasa? Ni kitu gani ambacho kimewabadilisha kwa haraka namna hii?
Nafikiri ni mtu ambaye anaiongoza timu kwa maana Luis Enrique kwenye benchi kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo amevileta. Mpango wa kuachana na wachezaji wenye majina makubwa ulienda kuwasaidia kwa kiasi kikubwa. Kuondoka kwa mtu kama Lionel Messi, Neymar, Mbappe ulimpa mwalimu nafasi ya kuwa na dressing room ambayo itamuelewa zaidi na yeye kuweza kutoa kitu kikubwa. Kwa hiyo kama kuna siri ya mafanikio nafikiri ni mwalimu, na ndio maana mwalimu amekuwa akisikilizwa kwenye vitu vyote ambavyo anavitaka. Tumeona juzi kuondoka kwa Donnarumma, namna ambavyo imeenda kuwa so chachu ya mafanikio haya ni Luis Enrique.
Tulikuwa na mchambuzi mahiri kabisa ameenda kutuelezea mengi zaidi kuhusu tunzo hizi za siku ya leo. Usikose kusubscribe, kucomment channel yako WWC TV Online, wafikie wanachokueleza. Ni mimi Janet Banekwa.